Mazinge anasema hakuelewi mafundisho yako ni ya Ukristo au ya Uislamu kwa sababu umekuwa ukisoma Alhamdu ndani ya kanisa, ndani ya madhabahu ya Kikristo. Hilo sasa nilikuwa naomba leo ututolee kidogo ufafanuzi.
Nimemuona kwanza Sheikh Mazinge, Sheikh Mazinge nimemuona. Yule mzee mimi nampenda. Ameanza kufanya harakati za dini muda mrefu sana, lakini naona kama people they don't care about him. Kwa hiyo mimi ninachokifanya nina surprise, kuna surprise nataka niifanye kwa ajili yake. Nzuri kabisa. Mimi siwazi mabaya juu yake, nawaza mambo yaliyo mema. Ni mtu mzuri, ni mtu mwema, ni mtu ambaye amepambania sana dini ya Kiislamu katika harakati zake. Nafikiri amepitia madhila mengi sana. Kwa hiyo mimi kama mtoto wake sina la kuongea baya juu yake zaidi ya kumtakia mambo mema, na kama utanipatia namba yake basi naomba unipatie nimfanyie surprise nzuri tu, hilo tu.
Sawa.
Samahani mwandishi wa habari, najua nimekutoa kwenye reli, lakini ndo kilicho kwenye akili, ndo kilichopo ndani ya akili yangu.
Okay.
Yes.
Lakini yale maneno anasema unasoma alhamdulillah ndani ya kanisa, unaona ni sawa, unaona si sawa?
Sio kitu kibaya. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kuna ubaya gani kusoma? Hakuna ubaya. Sina wasomea waumini wangu waijue alhamdu. Ubaya hakuna, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Qur'an wal Qur'anil Hakim ala siratal mustaqim tanzil al azizir rahim. Kila ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, cha Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi lahu milki samawati wal ardhi. Qur'ani sio ya mtu, ni ya watu wote, ndio maana inaitwa ummati Muhammad, si ndio?
Ndio.
Dini ya Kiislamu imeletwa kwa ajili ya nini?
Ummati Muhammad.
Ummati Muhammad, maana yake watu wote. Sasa ukinizuia nisome Qur'ani, maana yake unamzuia Mwenyezi Mungu aliyeleta kitabu chake kwa watu wake, na mimi si nikiwepo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi sidhani kama ni kitu kibaya, ni mtazamo tu.
Kwa hiyo IPM nataka useme wale wanaosema unafundisha Uislamu ndani ya kanisa wapo sahihi?
Mbona kuna mashekhe wanazungumza Biblia ndani ya misikiti? Kubaya uko wapi? Ni ile tu namna mtu akitaka kuchukia ndo hivyo. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna ubaya. Mimi siamini Qur'ani ni kitabu cha shetani. Utofauti ndo uko hapa. Mimi naamini kile ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, wanaamini Waislamu ndo kitabu chao, na sisi Wakristo tunaamini Biblia ndo kitabu chetu. Kwa hiyo sioni kama kuna ubaya wowote. Yes.
Sawa, unaweza kidogo kwa unatuchanganya sisi ambao ni Wakristo wenzako. Unaposema Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, wanaamini Waislamu, Biblia ni kitabu cha Wakristo, wanaamini Wakristo. Sasa wewe unapokuja kufundisha vyote unamaanisha nini? Kwa sababu tunavyojua na tunavyoelewa ni kwamba Wakristo hawauamini Uislamu. Wanaujua lakini hawauamini kama ni dini ya Mwenyezi Mungu.
Sasa mimi sinajizungumzia mimi.
Ndio.
Mimi sizungumzi kwa niaba ya Waislamu dunia nzima au Wakristo dunia nzima. Mimi najizungumzia mimi IPM. Mimi naamini, ndio maana nasoma. Naelewa vizuri. Sasa mimi sijawaambia Wakristo kwamba aminini Qur'ani. Mimi sijalazimisha mtu. Sijalazimishi wala ninaposoma aya silazimishi makanisa mengine pia yasome aya. Najizungumzia mimi na wanaonifuata. Si unajua mimi nina watu wangu.
Ndio.
Yaani mimi nina watu wangu wanaoniamini, wanaonielewa. Yaani wakiona IPM yani waambii kitu. Na mtu katoka Marekani ana miezi 2 hapa, hataki kuondoka. Amenielewa, ametoka huko analipa milioni 7 ndege nini maradhi. Kanielewa na yuko peke yake, wako saba. Kwa hiyo mtu akikuelewa amekuelewa tu. Kwa hiyo mimi nina watu wangu wanaonielewa, ninachokifundisha wanakikubali, wanakipenda, basi hivyo.
Lakini kama ukisema wewe kama kiongozi wa dini ambaye una wafuasi ambao ni Wakristo, ambaye na wewe ni Mkristo, tunaamini kwamba tukifika kwa Waislamu tunaamini kwamba Mtume Muhammad ndiye mtume wa mwisho na ndiye inayetakiwa kwa sasa hivi tukimwongelea Mwenyezi Mungu tumnasibishe na Mtume Muhammad. Wewe unasema Uislamu mimi nauamini na Qur'ani naamini ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, lakini simnadi Muhammad au namnadi na Mtume Muhammad hapa mwishoni, wakati tunaona vile vile unamnadi na Yesu Kristo kwamba ni mwokozi wa maisha ya watu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajawahi kumpinga Yesu. Sawa? Ndio maana kuna sura inaitwa sura inamzungumzia Yesu ndani ya Qur'ani. Wa isqala Isa bin Maryam ya bani Israil inni rasulullahi ilaikum musaddiqini. Iko sura inamzungumzia Yesu. Kwa hiyo Muhammad hajawahi kumpinga Yesu wala Uislamu haumpingi Yesu. Kwa hiyo mimi kuuzungumza Uislamu haina maana kwamba nimeukataa Ukristo. Ni ile hali tu ya kutaka kuchukua jambo hili na kuchukua jambo hili kulifikisha katika jamii kwa lengo ya kufikisha jamii. Kufikisha tu ujumbe kwa jamii, sio kupotosha jamii.
Yes.
Sawa, tuame hapo tuongelee hili swala kidogo. Nataka nipate maoni yako kuhusiana na kufungwa kwa kanisa la Gwajima. Makanisa yote ambayo kiongozi wake mkuu ni Gwajima, haijalishi hapo wapi, yote yamefungwa. Mimi nataka tu nisikie maoni yake. Yeah.
Litafunguliwa tu, ndio maoni yangu. Litafunguliwa na kazi zitaendelea vizuri kama zilivyokuwa zinaendelea zamani. Hili ni taifa lenye upendo sana na ni taifa linalomheshimu sana Mwenyezi Mungu na ni taifa ambalo nafikiri Tanzania ndo taifa linaloongoza kwa kuwaheshimu viongozi wa dini. Sidhani kama kuna taifa linaongoza kwa Afrika hii kuheshimu viongozi wa dini kama taifa la Tanzania. Naelewa vizuri. Mimi napita kaka, watu mimi nikisimamishwa huko akishuka nikishusha kioo tu, IPM, mchungaji, nenda. Unaelewa vizuri? Yaani wanatuheshimu vibaya sana. Kwa hiyo mimi sidhani kama swala hili eti litakuwa limeendo hivyo, hapana. Naamini tu kanisa zitafunguliwa na shughuli zitaendelea kama kawaida. Ni vitu tu vinatokea wakati fulani katika dunia ambavyo kuna vingine havikwepeki, lazima vitokee.
Okay.
Yes.
Unapokuwa unakuwa unafungua taasisi huwa kunakuwa kuna miongozo maalum ya kwamba uongee hiki, hiki usiongee ndani ya madhabahu.
Ipo miongozo kwenye katiba yako ile, kuna vitu unajicommit mle. Utakiwa kuwa kinyume na nchi. Yani kabisa kwenye katiba. Hata mimi kanisa langu limesajiliwa kwa mujibu wa sheria, Wizara ya Mambo ya Ndani, Embassy of God for All Nations. Kwa katiba yangu ina mambo mle ambayo nimeyaandika mimi mwenyewe, sijaandikiwa na mtu, mimi mwenyewe. Shirika wanaita chama kule, unajua serikali haiti kanisa, inaita chama. Chama hiki kitavunjika endapo namba moja, sijui bodi ya dhamini itafanya hivi na hivi na hivi, mali za shirika zita hivi, watu watagombana, watataka kupelekeana kuuana. Shirika litavunjika endapo litaanza kuingilia mambo ya serikali na kutaka kufanya hivi na hivi na kuleta uasi katika nchi, shirika litavunjika. Kwa hiyo kuna nini? Kuna vitu katika katiba ambavyo unajicommit wewe unapofanyaje, unapopeleka maombi yako Wizara ya Mambo ya Ndani. Kwa hiyo serikali inaangalia yale maono yako kwenye nini? Kwenye katiba yako uliyoyaandika.
Kwa hiyo wachungaji na watumishi wa Mungu, nyinyi ni watu wa mfumo ambao hamwezi kukaa kinyume nao.
Hapana, tuna kukaa kinyume nao kwa maana ya kuipinga nchi? Hapana, hutakiwi kupinga nchi. Ila unatakiwa kuongea mambo ambayo hayako sawa ndani ya nchi. Kwa mfano, jambo ambalo unaliona liko sawa unazungumza. Na wako viongozi wengi wa dini wamezungumza na hawajafanya chochote, wapo tu. Huoni kila siku waraka unatoka wa maaskofu, waraka umetoka wa nabii, waraka umetoka wa mtume, wamefanywa nini? Si wako hai mpaka leo. Kwa hiyo unaruhusiwa kutoa maoni yako kwa mujibu wa sheria. Haina maana kwamba ukipeleka katiba yako pale basi ndio utakuwa unafanywa kuwa bubu. Hapana, unaruhusiwa kuongea yale unayotakiwa kumshauri kiongozi wa nchi, unamshauri. Lakini kuna lugha ya kuzungumza na kiongozi wa nchi, hilo usilisahau.
Sawa.
So matusi sasa.
Kuna taasisi ambazo zinakuwa zina nguvu, taasisi za kidini ambazo zinakuwa na umoja mkubwa na zina nguvu sana. Mfano tukizungumzia Roman Catholic, taasisi ambayo ina nguvu sana. Tukizungumzia Waislamu ni watu ambao wana umoja ambao una nguvu. Ikitokea mashehe wamekosoa kwa umoja wao, ikitokea taasisi ya Roman Catholic imekosoa kwa umoja wao, hawafanyii kama wanavyofanyiwa kina Gwajima. Lakini kama IPM hapa, ukikosoa moja kwa moja watafunga makanisa yako yote, hata kama yako 100 watafunga. Ndio maana nyinyi ambao wachungaji mnajitegemea kwa taasisi, mnaogopa kukosoa, ukiwemo wewe IPM.
Nani amekwambia kwamba mimi naogopa?
Ndio iko hivyo.
Basi mimi siogopi. Siogopi kukosoa, lakini pia sidhani kama serikali inaweza ikaionea taasisi kwa sababu ya udogo wake, kwa sababu Askofu Gwajima hajaanza kuongea leo. Askofu Gwajima ameongea miula yote. Anaelewa vizuri, amewaripua watu sana. Sidhani kama ingekuwa ni serikali yenye kuonea basi ingeanza naye muda mrefu, si ndio? Lakini amekuwa akizungumza, wanasikiza hoja zake, nyingine zinafanyiwa kazi, si ndio? Kwa hiyo kusema kwamba mashirika ambayo hayajakuwa yanaonewa, mimi siamini katika hilo, kwa sababu mimi yako nimezungumza mengi sana katika hili taifa. Labda tu wewe labda ufuatilie. Makali kaka, mengi sana. Unaona mengine na mfesi rahisi kabisa, lakini unayafikishaje? Unayafikisha kutaka kushindana au unayafikisha kwa lengo la kutaka kujenga? Hilo ndo jambo la msingi sana.
Sawa, huwa mnayatazama, yani unazitazama taasisi zingine kama competitor au nyinyi mnatazamana kama ni washindani? Kwa mfano watu wa biashara wao wanaangalia mfanyabiashara mwenzako anaweza kuwa mshirika lakini ni bado ni competitor wako. Na nyinyi taasisi za dini huwa mnatazamana kwa jicho hilo?
Taasisi za dini zina mifumo tofauti. Mfumo wa Roman Catholic hauwezi kufanana na Lutheran, hauwezi kufanana na Anglikana, hauwezi kufanana na Wasabato. Mifumo iko tofauti.
Mfumo wa Askofu Kakobe hauwezi kufanana na Mwingira. Kwa hiyo mifumo tu inakuwa tofauti, lakini sisi wote tunamwangalia Kristo kwamba ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha ya wanadamu wote.
Sawa, watu wanatamani, Watanzania wengi wanatamani kujua watumishi wa Mungu, wachungaji kama nyinyi, mnasimamia haki ama mnasimamia amani?
Tunasimamia haki.
Haki. Sawa. Nini maoni yako kuhusiana na no reform no election inayotumika na Chadema?
Sasa no reform no election ni campaign ambayo imekuja ya chama cha upinzani, si ndio? Kwa hiyo sisi tunaiangalia kama campaign. Hatuiangalii kwa ubaya, hatuichukii kwa sababu hayo ni maoni ya watu. Huwezi kuchukia maoni ya watu. Na huu ni wakati wa uchaguzi. Unaelewa vizuri? Kwa wakati wa uchaguzi kila mmoja anakuja na sera zake. Huyu atakuja na sera hii, huyu atakuja na sera hii. Sisi kama viongozi wa dini tunachokiomba kwa Mungu ni amani, kuhakikisha kwamba taifa liwe sawa, vurugu isiingie. Hatuwezi kufanya yote haya kama kutakuwa na vurugu katika hili taifa. Hilo ndio kubwa zaidi. Yes.
Sawa, ulisikitishwa na kuona wale waumini wa Gwajima wanakosa sehemu ya kufanyia ibada zao? Ni kwa sababu nilikuuliza swali la mwanzo, je, mnatazamana kama competitor au uliona inaweza kawa fursa ya kuwavuta kwamba msiende huko mje huko kama mmekosa sehemu ya kwenda kuabudu?
Askofu Gwajima nikimchukua sasa hivi nikamleta hapa kanisani, watajaa watu ndani nje mpaka barabarani kule, alafu akiondoka wataondoka na watu. Kwa hiyo mimi ni mtu wa kutafuta chakula changu, lakini huwezi ukafurahia jambo lese kanisa limefungiwa, waumini wanahangaika ukafurahia. Of course huwezi kufurahia, lakini unalolifanya ni kuliombea kanisa kwa Mungu. Matatizo yalipotokea wakati wa kanisa, haupigi kelele, haulaumu, unapiga magoti unamwomba Mungu ili watu waweze kurejea katika hali zao za kawaida. Na hilo ndio kubwa zaidi.
Kwamba huoni kama ni chazi ya kuwavuta wale ambao walikuwa na maabudu Mwenyezi Mungu kupitia madhabahu ile waje kuabudu huko?
Huwezi kumvuta simba kwa ndoano. Lazima utafute kitu cha kumvuta simba. Kwa hiyo kila mmoja ana mvuto wake. Kwa hiyo wale ni watu ambao wanamwamini Askofu Gwajima, na uwezi kufurahia matatizo ya mtu eti kwamba limefungiwa kanisa sasa ndio wachukue waumini wake. Haiko hivyo. Unaweza ukaanzisha kanisa Kariakoo ukawa na waumini watano. Alafu aliyeko Bagamoyo akawa na watu 10,000. Inawezekana. Ndio maana tuliacha chai Dar es Salaam tukaenda kunywa kikombe cha babu.
Usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda online.
Tumwangalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam jinsi alivyozungumzwa kwenye Qur'anul Karim. Tunaisoma Qur'ani asubuhi na jioni, usiku na mchana, lakini je, twajua kwamba amezungumzwa vipi ndani ya Qur'anul Karim mtume wetu? Tukiwa ndani ya siku, ndani ya tarehe ambayo kwamba amezaliwa mtume wetu Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani imemzungumza vipi? Imemzungumza wa innaka la ala khuluqin adhim, kwamba yeye yuko juu ya tabia njema. Lakini Allah hakutosheleka na hapo tu. Mitume wote waliotajwa kwenye Qur'anul Karim wanapokuwa wametumilizwa kwenda kuwazungumzisha kaumu zao, watu wao, wameenda kuwalingania watu wao, wale mitume wengine wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanapofika kwenye kaumu zao zile, huwa wanakutana na vitimbi mbalimbali, wanatukanwa, wanaambiwa hivi, wanaambiwa hivi. Wanapokutana na vile vitimbi, tuchukue ni mfano tu wa vitimbi kama vitatu au vinne vya mitume wengine waliotangulia, alafu zile kaumu zao jinsi walivyokuwa wakiwafanyia wale mitume. Kwa mfano Nabii Musa alayhi salam alipokwenda kwa Firaun, Firauni alimwambia vipi? Wa inni la adhunnuka ya Musa mas'ura, mimi ninachodhania na nilichokuwa na yakini nacho, Firauni anamwambia Musa kwamba wewe umerogwa, hukuja tu kunilingania hivi hivi bure, umerogwa. Ni tuhuma ambayo kwamba Firaun anaielekeza kwa Nabii Musa alayhi salam. Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtetea Nabii Musa au Nabii Musa alijitetea mwenyewe? Nabii Musa alayhi salam alijitetea mwenyewe, akamwambia Firaun, wa inni la adhunnuka ya Firaunu mathbura, na mimi ninachoamini kwamba wewe Firauni ni mtu ulioondolewa baraka. Katukanwa, anajitetea mwenyewe. Hivyo hivyo Nabii Nuh, Qala almalau min qaumihi inna lanaraka fi dhalalin mubin, wanamwambia Nabii Nuh, wewe twakuona ni mtu ulipotea. Nabii Nuh anajitetea, qala ya qaumi laysa bi dhalala, jamani mimi sijapotea, sijapotea. Vile vile Nabii Hud wanamwambia wa inni safaha, wanamsingizia na ujinga. Anamwambia qala ya qaumi laysa bi safaha, jamani mimi sina ujinga. Lakini angalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wakati kaumu yake wanamwambia wewe ni mwenda wazimu, wewe ni majinun, wewe ni hivi, wewe koo lako limekatika, hajibu mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna kafainaka almustahziin, tuachie sisi, sisi ndio tutakokujibia hawa watu wajinga. Nun wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Allah ndiyo anamtetea mtume wake, sio mtume mwenyewe anayejitetea. Nabii Musa anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hasubiri mtume wake kumuomba, anamwambia alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak, na mengine mengi mengi yaliyojaa ndani ya Qur'ani yenye kuthibitisha kwamba mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yeye ilikuwa ana cheo maalumu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda online.